Ili niweze kusimama mbele zenu na mbele ya kanisa niweze kusemesana na nyinyi asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi vile mmeelewa, mchungaji hayuko na sisi leo, ni kwa ajili ya kazi ya Mungu tuweze kupata sehemu. Haleluya.
Amen.
Basi majina yangu ni John Juma. Asubuhi ya leo Kristo ni Bwana, ameniokoa, amenihurumia ili niweze kukaa ndani ya nyumba yake siku ya leo. Maana ni wengi ambao wametamani lakini hawajaona ushindi, hawajaona kusimama kama jinsi tulivyosimama siku ya leo. So si jambo la kawaida na huwezi kuchukua tu just for granted. You have to praise the Lord because of that. Is our mighty God. One by one tutaangalia maandiko katika kitabu cha Isaia. Taka tusome Isaia 42 mstari wa 6 hadi mstari wa 9 kwa ufupi tu, ili tuone vile Biblia imetuahidi. Isaia 42 6 to 9. Kama tumepata tuseme amen.
Isaya.
42 6 umalizie 9. Karibu.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana Isaya 42 kuanzia 6 hadi 9. Neno linasema, mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa. 7. Kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. 8. Mimi ni Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Tazama, mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya, kabla hayajatokea na wapasheni habari zake. Na Mungu abariki neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ni Mungu alikuwa anazungumza na Isaia, akamwambia kwamba mimi ni Bwana, nimekuita katika haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono, nami nitakushika mkono na nitakulinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alikuwa anaahidi ulinzi juu ya Isaia, akamwahidi ya kwamba atamshika mkono ili atambue ya kwamba yeye ndiye Mungu wa haki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema ya kwamba atamlinda na atamtoa awe agano la watu na nuru ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, hiyo ni maagano ambapo Mungu alikuwa amependezwa na Isaia na kazi ile ambayo alikuwa amemtuma kufanya, alikuwa ameifanya katika ukamilifu. Ila sasa akakuja Mungu akathibitisha kwake kumwambia kwamba atamlinda, amemuita katika haki, lakini atamshika mkono na atamlinda na kumtoa awe agano katika nuru ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nuru ya mataifa, ukiangalia wewe kama Mkristo, sisi tunaambiwa kwamba sisi ni nuru, na nuru huwa inang'aa katikati ya giza. Ukipiga mwangaza katika giza huwa inagawanyika, giza linakuwa upande na upande mwingine, na katikati kunakuwa mwangaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo maandiko ikasema kwamba tutakuwa nuru ya mataifa, na kwa sababu sisi ni nuru ya mataifa, kama Mkristo inakupasa uenende katika mipango za Mungu, uenende katika njia za Mungu, ili ya kwamba popote unapotembea nuru inang'aa juu yako, ili ya kwamba mtu akiangalia hawezi hata kudoubt ya kwamba je, huyu mtu anaweza kuwa ameokoka ama bado.
Kwa sababu ya vile chepe ama chapa yenye iko juu yako inapokuangalia, inapong'aa, hiyo nuru inapong'aa ndani mwako itathibitisha kwa mataifa ya kwamba huyu dada fulani ama ndugu fulani ni mtu ambaye ameokoka na anamjua Kristo. Haleluya.
Amen.
Basi Biblia ikasema ya kwamba atakupa uwezo pia ya kufunua macho ya vipofu, kwa sababu mwangaza na mwanga ikiwa ndani mwako utakuwa na uwezo wa kutembea na Mungu, na unapotembea na Mungu, hiyo ni thibitisho ya kwamba kazi ile ambao Mungu anakutuma kufanya ni lazima uifanye kwa ukamilifu, kwa sababu yeye mwenyewe atakuwa anatenda kazi pamoja na wewe. Sema amen.
Amen.
Basi katika hali ya utendaji kazi, Mungu atakuwa anatembea pamoja nawe ili ya kwamba kama ni mahali ambapo kunahitajika watu kufunguliwa, Biblia imetuambia kwamba atakupa uwezo ili ya kufungua watu wale vipofu ambao watakuwa wamefungwa macho yao kuanza kufunguliwa na kuanza kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na si kwamba vipofu wale ambao waliumbwa katika upofu, ni mtu yule ambaye hana ufahamu katika neno hili. Ndipo Mungu anatumia mfano ya kwamba atakupa uwezo ya kwenda kuwafunua macho yao. Maana yake ni kwamba atakupa uwezo wa kuhubiri neno lake, atakupa uwezo wa kuwafikia wale ambao hawajapata hili neno, ili ya kwamba katika lile neno ambalo utapeleka katika mataifa, watu wapate kujua ya kwamba Mungu ni mwema, wajue Kristo ni Yesu, ili ya kwamba wapate kufunguliwa, waanze kubadilika, waanze kujua ya kwamba Mungu ndiyo mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha. Uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jaribu utoe mwenzako katika gereza lile ambalo amefungwa ndani. Nikitaja gereza, mtu mwingine anasema ya kwamba mimi hata jela sijaingia. Mtu mwingine atasema ya kwamba nitatolewaje gereza na hata sijawahi hukumiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gereza lile ambalo uko ndani mwake inaweza kuwa ni gereza ya dhambi ambayo imekuzingira na imekufunga. Ukijaribu kutoka katika hiyo dhambi unaona haiwezekani. Ukijaribu kutoka katika vifungo vya wanadamu unaona ya kwamba haiwezekani. Hiyo ndiyo leo Bwana anakuahidi akituma akiambia Isaia ya kwamba aende ambie wana wa Israeli katika mataifa yale ambao walikuwa wamefungwa, siku ya leo waanze kufunguliwa, siku ya leo watoke katika magereza ile ambayo imekuwa imewafunga, damu ambao walikuwa wamezaliwa ndani, damu ambayo ilikuwa ni ya ukoo, waweze kufunguliwa kutoka ndani, damu ambayo ilikuwa imefanya hata hawawezi endelea, hawawezi kumuomba Mungu.
Amen. Yes. Amen.
Bwana anaahidi ya kwamba siku ya leo waende wafunguliwe, watoke katika hiyo gereza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba kuwatoa walioketi gizani. Sikia tu, walioketi gizani. Kuna mtu anaishi maisha anaona kwake ni kawaida, anaona ya kwamba anaishi maisha ya kumpendeza, lakini kwa Mungu hahesabiwi kwa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maisha yake yanakaa gizani, kila anachojaribu kufanya akiwezi kuendelea kwa sababu anakaa katika giza, hawezi kuona mwanga wa Kristo na hawezi kutembea pamoja na Kristo. Mkristo kama huyo ndiye ambaye anaingia katika nyumba ya Bwana, anaomba maombi na haisongi, anajaribu kukemea haikemewi, anajaribu kuita Bwana, anaona kama Bwana hakuna. Lakini Yesu ako siku ya leo amekuahidi ya kwamba ako pamoja nawe, hajasonga mbali na wewe, masikio yake haijakuwa mazito, lakini mpendo, inataka tu wewe umgeukie na umrudie. Haleluya.
Amen.
Waliofungwa kuwatoa gerezani, walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Sikia, Lakini tena katika nyumba ya kufungwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni ukweli, kwa sababu wewe mpendwa, ukitembea unaona katika nyumba ya Bwana huwa tunakuwa na mwangaza, na maneno yetu tunawanena wazi wazi, na maneno yetu tunaifanya hadharani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama ni nyumba ya mganga wala mchawi ambayo imejaa giza, ambayo imejaa kufungwa, hiyo hakunanga mwangaza mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana anakuahidi, anakuambia kwamba hako tayari kukutoa katika hizo nyumba za giza, nyumba ambazo umefungiwa ndani, nyumba ambazo ni za madeni, nyumba ambazo ni za kulia, nyumba ambazo ni za dhambi, nyumba ambazo zinakuzingira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akarudi sasa akamalizia. Akimaliza kukufungua, anataka utukufu umrudie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anataka utukufu umrudie, kwa sababu amesema ya kwamba na utukufu wake hatampatia mtu mwingine, isipokuwa utukufu utabaki kuwa kwake tu. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu utabaki kuwa naye milele hadi milele, hatampatia mtu mwingine utukufu. Sikia maandiko vile yanasema ni kwamba mimi ni Bwana, ndilo jina langu. Ameamua sasa, anataka ujue ya kwamba kando na yeye hakuna Mungu mwingine. Ndipo anasema ya kwamba Bwana ndilo jina lake. Maana duniani kuna mabwana wengi, lakini Bwana ni mmoja ambaye ni Yesu Kristo.
Yes.
Ndiye Mungu wa haki ambaye tunamwabudu, ambaye tunamuinua.
Amen. Amen.
Kila goti linapiga mbele zake, linanyenyekea, na kila ulimi unakiri ya kwamba yeye ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo anakuahidi, anakuambia kwamba leo Bwana ndilo jina lake na utukufu na yeye hata milele. Hawezi kumpatia utukufu mtu mwingine, licha ya adui kuinuka, licha ya mapepo kujiinua, licha ya waganga kujiinua, hata jamii ya majini kujiinua, lakini utukufu unabaki na Yesu. Utukufu ni wa Mungu pekee, hakuna utukufu mwingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wala sitawapa sanamu sifa zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana hatapatia sanamu sifa zake. Sifa zitabaki kuwa za Mungu. Katika nyumba ya Bwana, wacha sifa zimrudie Mungu. Wacha utukufu umrudie Mungu. Sifa hazitakuwa za sanamu. Sifa hazitakuwa za adui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini zitakuwa ni za Mungu wetu Yesu Kristo. Tazama, mambo ya kwanza yamekuwa nami, na yahubiri mambo mapya kabla hayajatokea, na wapasheni habari. Usikie vile amekuambia, hakuna jambo litafanyika katika nyumba ya Bwana bila Bwana kukujulisha, ukiwa unamwamini na ukiwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ana amekuahidi, anasema ya kwamba ati mambo ya kwanza yamekuwa nami. Alikuwa nayo tangu mwanzo. Mambo mazuri ambayo anakuwazia juu yako amekuwa nayo, lakini sasa anakuahidi akisema kwamba yamekuwa nami, na sasa anahubiri mambo mapya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anahubiri mambo mapya ambayo yako na faida katika Ukristo wako, ambayo yako na faida katika maisha yako, ambayo yako na faida katika nyumba ya Bwana, ambayo yako na faida katika watumishi wa Bwana.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Basi anakuambia kwamba na kabla hajatokea jambo lolote atawapasha habari. Haleluya.
Amen.
Najua sasa Isaia ni nabii na Mungu alikuwa anazungumza na yeye katika hali ya mafumbo na unabii, ili ya kwamba aweze kutoa unabii apatiane wana wa Israeli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndipo siku ya leo unaona hata sisi katika nyumba ya Bwana, Bwana anatupenda kwa sababu jambo litakacho kuwa linatokezea, liwe mbaya liwe lizuri, atakupasha habari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Wakristo waga habari zingine hatusipokei kwa kushukuru, wanga tunapokea na manunguniko. Bwana akikuonyesha kwamba leo utakufa, si utaanza kulia? Utaanza kulaani ukisema, yani Mungu ameona mimi tu ndio naweza kufa, mbona hakuenda akasema mwingine? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unafaa kuwa mtu wa kushukuru. Ambia Bwana ni asante kwa sababu hata siku hii wewe ndio umeiandaa na ninajua kwamba utakuwa pamoja nami katika kila jambo lolote litakalotokea, kwa sababu amekuambia atakupasha habari kabla halijatokea. Haleluya.
Amen. Yes.
Atakupasha habari, haijalishi itakuwa katika wapi, iwe usingizini, iwe life life, iwe katika nabii wa Mungu, lakini Mungu atakupasha habari. Haleluya. Na anapokupasha habari, sasa ni wewe kwanza kuchukua jukumu la kwenda mbele zake. Najua watu wengi jambo likikuja libaya hatunanga shukurani, manunguniko, lakini tunafaa kushukuru katika kila jambo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafaa kushukuru kwa kila jambo, tumwambie Mungu ni asante, kwa sababu wakati ulipokuwa unapokea mazuri ulikuwa unashukuru, ulikuwa unafurahia. Na mbona wakati tu jambo moja tu hili la kujaribu imani yako linapoinuka tu unakata tamaa, unaanza kulia, unalaani, unasema ya kwamba hata hiyo kanisa hata haijanisaidia, hata hiyo maombi ambayo nilikuwa ninaenda ninaona haijanisaidia. Pendo, usikate roho na usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu saa zingine huanga anaachilia aone sehemu ya imani yake imefika wapi. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tumeambiwa kwamba mambo ya kwanza yamekuwa na Mungu, naye tunaihubiri sasa mambo mapya, na kabla haijatokea na wapasheni habari. Kwa hivyo anatupasha habari ili ya kwamba tukae tukijua ni nini itupasavyo kukaa kama Wakristo. Haleluya. Tusimame juu. Tunaambiwa kwamba sasa